Nyota wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, nguli kabisa huyu, leo hii amesign mkataba mpya na kampuni ya Pepsi, so anaendelea kuwa brand ambassador wa Pepsi na imani atakuwa amevuta mtonyo mrefu kweli kweli. Unajua katika wasanii wote ambao unawajua hapa East Africa kwa sasa, msanii ambaye anavuta mpunga mrefu akipata endorsement ni Diamond Platnumz. Na wajuza tu hii kisirisiri, Serengeti inadaiwa kwamba walimpa kama bilioni 1 na kuendelea. Can you imagine kwa brand ambassador wao? Almost bilioni 2 ukiongeza na Wasafi Media. Kwa hiyo jamaa value yake imekuwa kubwa sana, anavuta mtonyo mrefu. Huu wa Pepsi bado sijaupata, lakini nitawajuza nikipata data kamili watakuwa wamempa shingapi, ila na imani atakuwa amevuta mtonyo mrefu zaidi, more than mkataba ule wa mwanzo ulivyokuwa. Ukute huu pia unaanzia kwenye B kuendelea. So mamba anavuta a lot of money kwenye hizi endorsement zake ambazo yuko nazo. Ndo msanii ghali zaidi kwa sasa hapa East Africa, hilo halina shaka na liko wazi. Miongoni mwa vitu ambavyo Diamond amevizungumza siku ya leo, kabla sijaja kwenye lile la Harmonize, ni hili la Lava Lava. Inadaiwa kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alimpigia simu Kim Kaindo. Kim huyu ni head of ile digital department ya pale Wasafi, yani ndio mkuu wa kitengo cha digital cha pale Wasafi. Alimpigia simu akamwambia aongee na Lava Lava kuhusiana na swala la kuondoka Wasafi. Sasa swali ambalo najiuliza, Lava Lava ni kwamba alikuwa hataki kuondoka Wasafi mpaka Diamond awe mtu wa kwanza kumapproach, au alikuwa anaogopa kumwambia Diamond kwamba anahitaji kutoka Wasafi? Kabla sijachambua kwa kina, hebu msikilize hapa Diamond Platnumz kisha narudi.
Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kim nikamwambia Kim, ongea na Lava Lava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao anajua yeye anajua nampenda sana. Na watu nje wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka wewe hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje? Hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava nilikuwa naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameshakuwa kwa psychological anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Nimeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kazungumza naye kwamba mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shilingi 10. Kama uko tayari basi, nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Namwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunja heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watu wakuleta jeuri.
Kama umemsikiliza vizuri, so it means Lava Lava kuna mawili hapa. Huenda alikuwa hataki kutoka Wasafi, anaona pengine ile ndo sehemu salama zaidi kwa upande wake, au alikuwa anaogopa kwenda kumapproach Diamond Platnumz kumwambia kwamba anataka kutoka Wasafi, right? Hayo yote yanawezekana, lakini kwa kauli ambayo Diamond Platnumz amezungumza ni kwamba Lava Lava sasa huenda muda wote kuanzia sasa anaweza kutangazwa kama sio msanii tena wa record label ya Wasafi kama ilivyokuwa kwa Mbosso, Rayvanny, Harmonize na wasanii wengine kadha wa kadha. Je, kwa kipaji chake unaona anaweza akasurvive nje ya WCB Wasafi? Ila kama Wasafi tu alikuwa anasuasua, nadhani hata huku nje inaweza kuwa vile vile. Ila advantage ambayo anaipata huku nje ni kwamba kiasi chote cha fedha ambacho anakipata hata kama ni kidogo, basi chote kinakuwa cha kwake. Hiyo ndo advantage kubwa ambayo anaipata. Tofauti na ilivyokuwa Wasafi, ikiingia let's say milioni 20, basi Wasafi watachukua ile 60% yao, then wanamwachia 40, which is inakuwa kiasi kidogo zaidi. So advantage ambayo anaipata nje ya Wasafi ni kwamba kiasi chote ambacho anakipata basi kinakuwa chake. Diamond Platnumz kuna kauli moja amesema kwamba yeye sio mtu wa kuwatoza wasanii fedha wanapotoka. Huenda hata Rayvanny alitoka bure, right? Au alilipa, sijui. Diamond anasema kwamba ukiona amemtoza msanii hela, basi jua huyo msanii amemkosea adabu. Kwa hiyo alivyomtoza Harmonize hela, basi jua kabisa Harmonize alimkosea adabu, that's why akaamua kumtoza hiyo fedha. Msikilize hapa.
Yaani ukikaa na wasanii wao wenyewe kwenye haki atazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei hela msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoiweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni huyu kijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu tu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na nifanyia hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao, kwa sababu mimi si, yani mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo. Wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela lebo. Wanaelewa wao wenyewe. Mimi nawachukulia ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha, kweli? Okay basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda. Yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya, kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama nina 60 pale na maya langu pale milioni 30. Na kila siku somo na show. Kuna maana zile 30 30 zangu zingekuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu, mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kuletee roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakulilizi, na kwambia sasa yeye kuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha.
So kama umeona amemtoza Harmonize fedha, jua kabisa Harmonize amemkosea adabu. Anadai kwamba kipato au income ambayo wasanii wake wanamuingizia haifikii hata 0.5 ya income ambayo yeye anaipata kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. As you know, Mwamba ana many source of income, so huwezi ukabet naye. I mean huwezi ukashindana naye, sio kubet, kumradhi. Huwezi ukashindana naye au kubato naye. Anaingiza fedha kutoka kwenye mirija mingi kweli kweli. So ukiona amemtoza fedha msanii, basi jua huyo msanii amemkosea adabu. Jua kabisa Harmonize alimkosea adabu. Na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Diamond Platnumz kufanya hiyo press, ameamua kuonyesha mjengo wake mpya huu wa kifahari kwelikweli, hekalu hili kama unavyoliona kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuandika kwamba anahitaji mtoto wa kiume sasa, kumbuka na mtoto wa kike, na anadai kwamba future yake iko very bright. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.